Anamuita Zama Pembe.
Leo umeniita jina la kitambulisho?
Shwari.
Shwari kwema.
Kwema, hasa mimi si nimekumbuka shule tena. Unajua tena mambo ya skuli. Wewe unajua nani mimi sasa hivi ananiita Jose? Wengine hata jina langu hawalijui.
Ashazoea je wa kusmart.
J J J J, mwingine anajua J sijui nani. Umeona, nikimwambia mimi naitwa Jose mtu anacheka. Vipi lakini?
Shwari kwema.
Kwema, naona mambo yanaenda.
Ah, tunashukuru Mungu anaenda.
Sema mambo sio mabaya ujue Zama wewe sasa hivi unazidi kunawili ujue. Nyie maisha haya.
Maisha yanabadilika.
Tofauti na zamani, wewe ulikuwa mweusi.
Ah.
Ona sasa hivi ngozi inavyoita hiyo. Unataka kuniambia kwa ile ile biashara yako ya kuuza uza juisi?
Naye kwani kuna kipi chengine? Si unajipenda tu mtu mwenyewe.
Wewe Zama wewe.
Umaridadi unaficha umaskini. Unaona kuna nini tena?
Sasa mimi nashangaa watoto wa huku juu wanakuita Mpemba.
Ah.
Juisi za yule dada Mpemba. Mimi mwanzo nilikuwa sielewi bwana. Ndo nakuja kuonyeshwa bwana Zama yule pale anauza juisi testa kweli kweli. Nikasema kweli kazi ipo. Sema sisi tunajuana bwana. Sasa Zama, yani hapa yenyewe hapa bora nilivyokutana na wewe. Sababu nilikuwa nina mchongo. Nikasema ngoja nipite mitaa hivi labda nitakutana na wewe kijiweni kwako pale.
Hii ndio mitaa yangu mimi, sichezi mbali.
Mbona sasa biashara leo una au?
Hamna, nafuata matunda. Nimechelewa leo.
Umechelewa sana yani mpaka muda huu.
Nimechelewa.
Sasa ishu yenyewe bwana, kuna watu wanajiita sijui nani wale nani nani company wamekuja ilo shirika jipya. Walivyokuja kuna fungu wanalo, umeona? Na wanataka yani wanakopesha. Umeelewa foundation hiyo, wanakopesha kopesha na nini. Sasa kuna vigezo pale vya kuchukua hela. Alafu mimi mwenzio nikijiangalia sasa hivi sielewi kabisa, yani sielewi. Unaniona hivi? Mimi nipo sielewi. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niende pale nikachukua ule mzigo ili mradi mimi mwenyewe nikafanya mitikasi yangu. Si unajua mimi boda boda ile pale tangu niibiwe sina sasa hivi boda. Mimi nipo tu. Umeona? Kwa hiyo nitaka nianzishe kibiashara changu kingine chochote, nitafute hela. Sasa pale kwenda kuchukua huo mkopo hawataki tu mtu aido aido, yani bachela bachela. Umesoma? Wanataka mtu mwenye nini? Mwenye familia, aidha ndo kama hivyo mke na mume. Unaenda pale kidogo, unaonyesha na kwenu na nini na nini hivyo.
Sasa utapata kweli, maana mke yenyewe huna.
Umesoma? Mke mimi ndio sina, mke sina. Ndio maana nikasema nije nikupange wewe kusudi unisaidie. Ehe. Yaani wewe ndio uwe mama mtoto. Tunaenda pale tunaandikisha nini, wakitaka sehemu ya kuiona, tunawapeleka wewe kidogo kwako pale kidogo kupo.
Mi kwangu fresh.
Kupo standard, yani mtu akiangalia anaona kabisa huyu anaishi familia tofauti na mimi kwangu ulimi godoro. Sijui umenielewa.
Sasa hapo tunafanyaje?
Hapo sasa mimi nilikuwa nataka nikupe wewe issue. Unaona bwana?
Aha. Ya hela?
Sio issue ya hela kwa sababu wale pale wanatoa milioni hizo, milioni 2.
Ndio.
Kwa kianzio chao wanakupa. Kwa hiyo mimi wewe tukicheza huo mpango, umeona? Kwenye ile pale hela, mimi nikikupa wewe 50,000 kwa ajili ya kunisaidia, kuna shida gani?
Ah, wewe. Sio kweli. Ah, dharau.
Zama. Yaani umeona wewe kazi yako yani ni ndogo, yani pale tunaenda wewe unakuwa mke wangu. Umeona? Wakisema wanataka labda wajue tunapoishi tunawapeleka kwako pale wananili pale tu.
Sasa mi hapo nimeingia kwenye vitu viwili kama sio vitatu. Kwanza, hiyo kusema kama mimi mke wako kama mdhamana. Wewe unapokuwa labda unachelewesha kupeleka hela, lazima nitafutwe mimi na ni lazima nilipe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unakuja kuonyesha nyumbani kwangu kama ndo tunaishi wote, wewe mume wangu. Kwa hiyo pale wewe utakaposhindwa mkopo, mimi nakuja kubebewa mimi.
Wewe kumbe unaogopa vitu vidogo. Mimi nani kakwambia mimi nitashinda?
Ah, hiyo bahati nasibu sasa, maisha yanabadilika.
Sawa, ili twende sawa. Hapo wewe ukinipa mimi 500,000 itakuwa sawa.
Wewe zama wewe.
Nani atakayekubali ufanye hicho?
Mimi siwezi nikashindwa, watu wenyewe wanataka uwapeleke 50,000 50,000 tu, sasa mimi nitashindwa kitu kama hicho?
Wewe 50,000 kama ungekuwa unaweza kuipata usingeenda kuchukua hiyo milioni 2 yao. Sasa hivi 50,000 iko wapi? Yaani nionyeshe shilingi 50,000 hapo iko wapi?
Ah, hapa sina, umeona?
Sasa.
Ila ndio maana mimi nataka tufanye hilo dili, twende tuchukue. Basi sawa. Tutatafuta nyumba nyingine tunawaonyesha sio kwako. Wewe jifanye tu mke wangu.
Pale pale. Chochote yani wewe hata ukichelewesha hata dakika 2 lazima mimi nipigiwe simu. Kwa sababu lazima nitapeleka picha, tena picha yenyewe ya kugandana kama hivi. Umeona hivi? Hivi, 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 hivi.
Yes, ndio yeye tunakula mke na mume.
Tunapiga passport size.
Sasa wewe anakupatia wapi? Kwa lazima uweke namba yako ya simu.
Sasa usipoweka wanakupataje sasa? Wanataka vielelezo vyako vote. Sawa, nisipoweka namba ya simu, hicho ni da yangu.
Zama wewe unafanya mambo 500,000.
Sasa wewe unapata milioni 2 500,000 kwa mimi kukubeba jambo lako, wewe unaona nyingi. Basi tafute mtu akupe hiyo 1,500,000 sasa hivi kama atakupa bure bure. Akupe tu mtu 1,500,000.
Zama acha tamaa bwana. Hiyo inakuwa tamaa.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kuipata na ni mwanamke. Nimeamua niuze juisi zangu nitulie, nimekaa kivulini, sina neno, sina baya, sijarogwa. Wewe fanya hivyo. Wewe nipe mimi 500,000 tumalize mambo.
Hamna, yani 500,000 inakuwa nyingi sana. Hiyo inakuwa nyingi.
Sasa basi kama 500,000 nyingi, wewe tafuta mtu mwingine ambaye utamfanya kama mke wako, alafu mkafanyaje? Muende huko.
Sasa mimi huku nampata nani bwana? Unajua kabisa wadada wa huku.
Sasa mbona unafanya mambo hayo magumu?
Wadada huku wote wanaishi makwao rafiki yangu. Wewe peke yako ndo kidogo unajinanili.
Changamkia, hiyo ni fursa.
Au tuchukue afu tutoroke.
Twende wapi?
Ah, sehemu yote. Ila wewe unakula 50,000 yako kama kawaida.
Ni shilingi 50,000 kwa kuacha mji wangu. Niache biashara yangu pale napata 20,000 kila siku. Je, wewe fikiria vizuri. Alafu
500,000.
simu zitaita.
Kwa haipungui.
Ah, haiwezi kupungua je.
Laki
5.